Mwanamke yupo ndani, wakati huo amevaa nguo nyekundu kwa ajili ya surprise kwa mpenzi wake. Alikuwa anaamini kwamba siku hiyo atakuja mume wake ambaye alikuwa vitani. Mwanamke anavua nguo anaenda kujificha. Cha ajabu, mtu ambaye anakuja sio mume wake. Huyo mwanaume anaingia ndani akiwa amevalia mavazi ya jeshi. Yeye mwanamke baada ya kutambua kwamba huyu sio mume wake, anachukua flampeni anaenda kumpiga nayo kichwani. Mwanajeshi na gwanda zake anaanguka chini. Mwanamke anasema, wewe sio mume wangu. Mume wangu yuko wapi? Mwanajeshi kwa ushujaa mkubwa anamwambia, mume wako alifariki vitani. Mwanamke baada ya kusikia hiyo kauli alilia sana, aliumia sana tena sana. Hakuamini kama mume wake kaenda vitani hatarudi tena. Mwanamke alilala chini, aliumia sana, akaumia sana tena sana. Jamaa akamfuata mwanamke akamwambia, usilie, usiumie shemeji. Mume wako alikuwa ni rafiki yangu sana tena sana. Kabla hajafariki aliniomba kitu kimoja, kwamba nikuvishe pete nikuoe, uwe mke wangu. Jamaa akamvua mwanamke pete yake ya ndoa na akamvisha pete mpya. Akamwambia, kuanzia leo wewe utakuwa na mimi, wewe ndo utakuwa mke wangu, mimi nitakuwa mume wako. Mwanamke akiwa na uchungu mkubwa sana, bado anahuzunika. Nina imani hata wewe kama mpenzi wako ameenda safari ya mbali, unaletewa taarifa kwamba mume wako amefariki, ungeumia sana tena sana. Mwanamke anamchukua huyu jamaa anampeleka hadi chumbani, anamlaza kitandani, anamwambia sawa, nilikuwa namsubiri mume wangu kwa muda mrefu sana, naomba ukifanya ambacho nilikuwa nahitaji kufanya na mume wangu. Jamaa anasema hapana, sipo tayari. Relax, usikasirike kwa kukupa taarifa hizi. Nimefanya kile ambacho mume wako aliniomba nikifanye. Basi mwanamke anamwambia jamaa kwamba toka nje, sikuhitaji. Ninayemhitaji ni mume wangu tu. Jamani, mume wangu yuko wapi? Angenisubiri hata nimuage, hata nimkisi kwa mara ya mwisho tu. Jamaa anatoa picha ya mwanajeshi aliyefariki ikiwa na bendera, anamkabidhi mwanamke kwamba picha ya mume wako hii hapa, ikiwa na heshima ya bendera ya nchi. Jamaa sawa, anatoka nje, anafukuzwa nje. Mwanamke anamwambia sikuhitaji nikuone, naomba utoke nje. Kweli mwanaume anatoka nje akiwa na gwanda zake. Ndani ya nyumba mwanamke ni vilio, aliumia sana, alilia sana tena sana. Hakuamini kama kweli mume wake amekufa, hata muona tena. Mimi na imani ungekuwa wewe, sijui ungemuelewa vipi huyu mwanajeshi. Baada ya kuja nyumbani kwako anakupa taarifa na anakuambia kwamba mume wako aliomba akija kukupa taarifa akuvishe pete ya kuoe. Basi mwanajeshi akasema hapana, sipo tayari kuondoka, nitakuwepo nyumbani kwako hapa, nitakulinda kuhakikisha furaha yako inarejea. Basi mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anaumizwa sana na hizo taarifa za kumpoteza mume wake. Mwanajeshi akawa yupo nje ya nyumba anamsubiri mwanamke, huenda siku moja atamuita kwamba ingia ndani tuzungumze. Siku moja mwanamke anafungua mlango, anatupa takataka, anashangaa sana kumuona mwanajeshi. Anamuuliza, ina maana wewe hadi leo upo hapa, unafanya nini? Naomba uondoke. Anamwagia matakataka. Mwanamke anaingia ndani, anafunga mlango. Mwanajeshi anagonga mlango, lakini wapi, mlango haufunguliwi. Baada ya muda mfupi, mwanajeshi akiwa nje anashangaa kuna kishindo kikubwa sana kinasikika ndani. Mwanajeshi anahisi kwamba huyu mwanamke amepata tatizo. Anaanza kuhangaika huku na kule ili mradi apate mlango mbadala aingie ndani amsaidie mwanamke. Akiwa anazunguka, anafika maeneo dirishani, anamwona mwanamke ameanguka na inaonekana kichwa chake amekibamiza chini. Mwanajeshi anaingia haraka sana ndani, anatoa huduma za kijeshi pale, mwanamke anakuwa sawa. Mwanamke anazinduka, anajikuta yupo bafuni na maji yanamwagikia, akili yake inarudi kuwa sawa. Mwanajeshi anasema ulianguka na nimeingia ndani ili nikuweke sawa. Mwanamke anamshukuru sana mwanajeshi. Kuanzia siku hiyo mwanajeshi anaruhusiwa kuingia ndani na wanakuwa wana ukaribu na huyu mwanamke. Lakini mwanamke kitu ambacho anaamini ni kwamba hakuna mtu ambaye atachukua nafasi ya mume wake ambaye alikuwa ni mwanajeshi aliyefariki vitani. Basi maisha yanaendelea kusonga. Jamaa anakuwa anamliwaza mwanamke, anamsaidia kuosha vyombo, kupika, anamletea zawadi za hapa na pale. Mwanamke anajikuta anaanza kumzoea Mjeda taratibu taratibu, anaendelea kumzoea, anajikuta anaanza kumpenda na anaamini kwamba ipo siku maisha haya atayazoea tu akiwa na huyu mwanaume.
Sasa siku moja mwanamke akiwa yupo chumbani amelala, amejilaza hivi, mlango unagongwa, anamwambia mwanajeshi ingia. Mwanajeshi anaingia na kahawa akiwa ameshika katika kimeza. Anamfuata mwanamke, anamkabidhi, anamwambia naomba nikuage, mimi leo ninaondoka. Mwanamke alikuwa ni kama amepatwa na wazimu, anasema hapana, huwezi ukaondoka, nilishakuzoea. Mume wangu nimempoteza katika vita, amefariki. Wewe sipo tayari nikupoteze, nakupenda. Kwa mara ya kwanza mwanamke alimwambia jamaa nakupenda. Jamaa kuamini kama kweli maneno yale yanatoka mdomoni kwa mwanamke. Akasema nashukuru kwa kunipenda, ninaamini kweli una upendo wa dhati na mimi, sasa umenizoea. Mwanamke akasema nimekuzoea, sihitaji uondoke. Jamaa akasema ni majukumu ya kazi, nitaondoka, nitarejea tena, usijali, mimi ni wako, nitaenda na ninakuahidi. Mwanamke kuanzia siku hii ndo siku ambayo aliamini katika maisha, hata unayempenda vipi akiondoka, lakini kuna kitu ambacho kamwe hakiwezi kusahaulika. Kitu hicho ni upendo. Upendo wa huyu mwanamke na jamaa ulianzishwa baada ya mwanamke kupitia dimbwi, kupitia moto wa volkano wa machozi ya damu, baada ya kumpoteza mpenzi wake. Lakini baada ya muda akatokea mtu mwingine, mwanamke akamkabidhi moyo na kujikuta anampenda kweli. Mwanamke kuanzia siku hiyo akaamini kwamba upendo ndio kitu ambacho kina nguvu kubwa duniani kuliko kitu kingine chochote kuwahi kutokea. Basi mwanamke akiwa na uchungu anamwona mwanajeshi ambaye alikuja kwa mara ya pili baada ya kifo cha mume wake, naye anaondoka, anarudi tena katika kazi, anarudi tena vitani. Machozi yanamlenga, lakini anaamini ipo siku atarejea na furaha yake tena itarudi kama mwanzo. Basi mimi na imani kupitia makala hii hata wewe inawezekana umejifunza kitu kikubwa sana. Je, ungekuwa ni wewe, mwanaume wako amefariki, ametokea mtu mwingine ambaye kaagizwa na mume wako akuoe, ungekuwa tayari kuolewa naye? Ama ungekuwa ni mtu ambaye una majonzi siku zote na usingeweza kumkabidhi tena moyo mtu mwingine yoyote yule? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, kazi yangu ni kukupa mafunzo na video nzuri ambazo zinaelimisha. Kama unavutiwa na video hizi, tafadhali subscribe, like, share na comment ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Leo niseme siku njema iwe nawe. Bye bye.